Kuna muda linakuchekesha, kuna muda linakushangaza, na kuna muda linakuliza.
Kuna muda linakushangaza. Kwa nini? Mhm.
Si mambo tu yanavyotokea tokea, yani mambo yanajiamulia tu kutokea haraka haraka nini.
Mapenzi hayaeleweki, hayajawahi kueleweka.
Kifupi. Kwa hiyo leo bwana, naona tu tuongelee kati ya kupendwa na kupenda.
Mm.
Kipi ni muhimu zaidi kwenye mahusiano?
Mm. Okay. Well, kati ya kupendwa,
Na kupenda.
ukipewa uchague kimoja tu hapo.
Kipi ni muhimu?
Uchague kuwa na mtu anayekupenda sana lakini I mean mtu unayempenda sana lakini hakupendi kwa kiwango kile kile ambacho wewe unampenda, au mtu anayekupenda sana lakini wewe haumpendi kwa kile kiwango ambacho inavyotakiwa. Ni sawa wewe kuwa hivi A au kuwa B. Kwa hiyo unapenda nini?
Hivi kupendwa na mtu ambaye humpendi kiwango sawa inakuwaje yani? Yaani wewe unampendaje asilimia ngapi?
Like wote tunakuwa sawa. Yani kwa mfano mimi naonesha ninavyokupenda na wewe unaonesha kabisa unavyonipenda, inaonekana. Ndio ile unasemaga kuna watu ambao unaona kabisa ni like these guys they are really meant to. Unaona? Ni kwamba kwenye mahusiano yao kila kitu kinaenda kama ambavyo inavyotakiwa.
Fresh.
Sio huyu hapa anatumia nguvu sana, huyu hapa yeye anaonekana yeye ndio bosi, a. Ila wote wana play part yao vizuri na kila mtu is okay with it.
Okay. Na kwa yule ambaye wewe unampenda alafu anakupenda kwa kiwango ambacho wewe ukijui, yeye hana mapenzi na wewe, kiwango chake kinatakiwa kiwaje?
Ya, ni kuna ambao wanajua kabisa kwa ambao wanapenda kupenda na kuna ambao wanapenda kupendwa, si ndio? Kwa mtu anayependa kupenda ni mtu anayetaka a experience vitu vingi.
Okay.
Umeona? Ukianza kupenda wewe ndio utajua mapenzi yakoje. Wengi wanaamini hivyo. So if I love you, I will show you everything, si ndio? Nitakuonesha vile ambavyo upendo inatakiwa iwe. Sasa nategemea na wewe uta show back the kind of love that you think I deserve.
Okay.
Sasa wewe katika kushow back, if you don't give it all, itaonekana. Sababu mmoja ataona anakuwa drained.
Okay.
Umeona? Of course yule ambaye anakuwaga anaweka nguvu nyingi akiwa anaona ile nguvu nyingi anayoweka haina return nzuri, lazima atakuwa anajisikia vibaya na atakwambia
To you return nzuri ni ipi?
return nzuri ni yani mwitikio mzuri wa the love that I'm giving you.
Okay.
So what do you give back in return? Kama sasa mimi naonesha mahusiano mapenzi yangu kwako vizuri, I care for you and everything, lakini wewe hapo you act like you don't care. Unaelewa? Like unaona like it's a normal thing na ya huweki effort ya kutaka hayo mahusiano yazidi kuwa mazuri au kuongezeka utamu.
Ni jukumu lako wewe kufanya.
Unaona? Of course lazima upande mwingine huku hivi utakuwa unajisikia down.
Okay.
Yeah, so ndo changamoto hizo za kupenda. Expectations zinakuwa zinaumiza.
Sasa mimi hapo nachoka, yaani mimi nichague kupenda au kupendwa?
Wanawake si mnataka kupendwa lakini
Yaani kwa mimi nadhani kwangu ni rahisi sana mtu akinipenda. Na kwa sababu I think I know myself ambavyo mtu akinipenda najua huu upendo ni wa kweli na huu upendo sio wa kweli.
Sio kweli, eh.
Kwa hiyo inakuwa inanirahisishia mimi kujua kwamba niendelee kumweka huyu mtu awekeze nguvu zake au huyu mtu hatakiwi kuendelea kuwekeza nguvu zake kwangu.
Ujue kwanza kama anakupenda, sio kama wewe unampenda. Yeah.
Yaani sisi wanawake huwa tunataka kupendwa alafu ndo tupende.
Yeah.
Vile ambavyo unatupenda ndiyo itadetermine na sisi ambavyo tutarudi kwenye hayo mapenzi.
Okay. Okay.
Unaelewa? Kwa hiyo mimi mtu akinipenda inakuwa rahisi kujua kwamba huyu mtu anavyonipenda na mimi natakiwa kumpenda. Unaelewa? Lakini ikiwa mtu ananipenda alafu mimi kila nikijitahidi kumpenda haiwezekaniki, nakuwa najua pale mimi sistahili kuwa pale.
Bora tu uondoke.
Bora niondoke
Hata kama anafanya mazuri vipi.
hata kama anafanya mazuri vipi.
Noma.
Kuna muda mimi ujue ni mtu ambaye napenda sana kusikiliza nafsi yangu kiuhalisia. Na ndo maana kuna baadhi ya vitu watu nikiwaambia huwa wanakuwa wanashangaa, umewezaje kutoka kwenye hiyo situation, uliwezaje kufanya nini, uliwezaje kufanya nini? Nilijifunza kusikiliza nafsi yangu inavyoongea ndani juu ya mtu. Na hii sio kwenye mahusiano tu, mimi hata kwenye marafiki. Ambavyo nafsi yangu inavyoongea ndivyo ambavyo nitafanya maamuzi accordingly.
Okay.
Kwa hiyo kama mimi na wewe, hata kama ukanionyesha una upendo kiasi gani, nafsi yangu haija accept, haiwezi ku accept kabisa hilo swala.
Haiwezi ku accept.
Na mimi siwezi kuendelea kuwa around you.
Upsi.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo bora upendwe.
Kwa hiyo mimi bora nipendwe. Kwa sababu unajua nikimpenda mtu naweza nikawa blind.
Yeah. That's the problem. Love is blind, by the way.
Unanielewa? Yeah. Naweza nikawa blind, nikawa kweli nafsi yangu inaniambia kila kitu, lakini kutokana na zile hisia ambazo mimi niko nazo sitaweza kufanya maamuzi sahihi.
Unaweza ukawa blinded na pia ukafanya maamuzi sahihi as well.
Mara chache sana.
Na ndio maana
Yaani unajua kufanya maamuzi sahihi ukiwa blinded ni lazima uwe umepitia, umeviona mara nyingi, yani umeumia, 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 afu mwisho wa siku unakuja kureflect na hali yako uliokuwa unajisikia kuanzia mwanzo mpaka hapo ulipofika, ndo unaamua kufanya maamuzi. Kumbe kuanzia mwanzo sikuwa sahihi, ila nilijilazimisha nafsi yangu kuamini kwamba hiki kitu ni sahihi.
Ni sahihi.
Yeah.
I say, well, kupenda ni kuzuri.
Yeah.
Kupenda ni kuzuri amne. Sababu you know who you love.
Okay.
Yeah, na nitafanya chochote ili niweze kumfurahisha. Naona, yeah, na unajua ukiwa unampenda mtu, yani una uhakika kabisa huu upendo hapa hivi umeanzia moyoni since day one.
Unayempenda. Okay.
You get? Hata kama yeye hanipendi kuliko mimi ninavyompenda, lakini mimi I'm sure kwamba I love this woman.
Yeah.
You get? So hata ikiwa zinatokea changamoto, I'll be fighting ili mambo yetu yaweze kwenda. Tofauti na ile ukiwa na mtu ambaye haujampenda kutoka moyoni.
Kwa wanaume mimi nashauri wawe na wanawake wanaowapenda.
Yeah. Of course, yeah, mi siku hizi sitaki kuamini eti kama mwanaume tu ndo anayetakiwa apende. Wote mnatakiwa kupenda. Mwanaume pia anatakiwa kupendwa vile vile.
Yeah, mwanaume anapendwa kutokana na ambavyo yeye anaonyesha upendo wake kwa yule mtu ambaye yuko naye.
Yeah.
Unanielewa? Kwa hiyo ukiona kwamba wewe umempenda mtu alafu haonyeshi ule upendo ambao wewe unautarajia kutoka kwake, unajua exactly kwamba hapa huyu mtu hana mapenzi na wewe.
Na wewe. Na kuonyesha upendo ni nini? Ni vipi?
Kuonyesha upendo ni vipi? Kupenda, kujali, kuwa hapo.
Hana time na wewe nini? Hapo hivyo ni kwamba huyo hafai.
Kwa kiukweli mimi bwana siaminigi mtu ambaye anasema anakupenda afu akupi muda.
Hamna kitu.
Hilo swala kwangu halinaga hilo.
Na kuna wale ambao wanakuwa na maswali mengi. Unakuta mtu anakuwa na hofu hataki ameingia na wewe kwenye mahusiano lakini hana uhakika kama kweli alikuwa anatakiwa kuingia kwenye mahusiano.
Ndio.
Sasa anakuwa na maswali mengi na haelewi afanye nini, avunje au aendelee. Huyo tunamweka kundi gani?
Okay. Huyo tunamweka hisia mchanganyiko.
Maana haeleweki kama anataka kubaki au anataka kutoka.
Ujue kubaki au kuondoka. Mara nyingi watu wa namna hii wanakuwa na expectations zao kichwani, unaelewa? Anakuwa ana namna ambavyo yeye anauelezea upendo.
Okay.
Sasa anavokutana na mtu ambaye anawezekana akawa kwenye vile vitu vyake vikubwa vyote ambavyo vinaelezea upendo, kwa yule mtu anaweza akawa amevionyesha labda kwa 60%, lakini kuna asilimia kama 40 hivi ambayo haijakamilika, bado yeye anaitafuta. Ukute kwenye ile 40% ndo kuna kitu kikubwa zaidi ambacho yeye kina define upendo kwa upande wake. Na ndo unamkuta mara yuko in yuko out, kwa sababu anakuwa haelewi 60% naipata, lakini ile 40% ambayo siipati ndo ina vitu vya msingi ambavyo mimi navitaka.
Na most of the time tunatakiwa kujua kwamba hata kama wewe mwanaume ukampenda mwanamke kwa kiwango cha 100% na yule mwanamke akaja kukupenda wewe vile ambavyo unatamani akupende, si ndio?
Kupendwa.
Haiwezekani watu wote ambao mko kwenye mahusiano mkapendana kwa viwango sawa.
Yeah, sure.
Yaani lazima kuna mmoja kati yenu atazidi, mwingine ameshuka.
Zidi mwingine akashuka.
Kwa hiyo tunatakiwa kuangalia vile ambavyo vimeshuka au vile ambavyo vimezidi kwako ni vitu ambavyo wewe vinakufanya udefine mapenzi kwa lugha yako.
Okay.
Unaelewa? Kwamba mimi mapenzi labda kwangu ni ambavyo mpenzi wangu ananipikia na kula. Je, yule mwanamke anavyokupikia kwenye zile 60% ambazo yuko nazo, kuna hicho kipengele cha yeye kupika? Unanielewa? Tukishaanza kuelewa hivyo, hivi vitu vingine ambavyo vinakuwa ni extra, tunasema vinakuwa taratibu, wewe hauwezi kuanza kuvifuatilia kama kile main kipo. Na ndo sawasawa ambavyo wanaume wanaambiwaga, kama unapenda mwanamke mwenye maumbile manene makubwa au msichana mwembamba mrefu mweupe, huyo mwanamke ambaye uko naye ana hizo features ambazo unazipenda?
Sasa Amne, ngoja nikwambie, ngoja nikuibie siri.
Niibie ndugu yangu.
Kwa wanaume hizo swala za nyama nyingi sijui nini, hizo ni preferences za macho. Ndio maana ukifuatilia peji za Jumamosi zile za harusi, utakutana na mtu utasema hadi huyu.
Yeah.
Yani kuna levels ukifika, umwangalie mtu sura, umwangalie mtu shape, umwangalie mtu nini. Unaanza na brains.
Okay.
Hapa brains.
Akishakuwa na brain.
Unaona, unaanza kwanza kuangalia vile vitu vya msingi kwa mwanamke wako unayemtaka, mwanamke wa kwenye boma lako, mwanamke wa kwenye nyumba yako, si ndio?
Ndio.
Au nyumba yenu. Sio eti awe ni mweupe, mwembamba, mzuri mzuri hivi, akitembea anatembea kama katwiga, kama Amne vile anavyotembeaga. Ila sasa kumbe ukishamweka ndani, ayayayaya,
Baada hapo unaenda kutafuta mwenye muonekano, unaacha brain nyumbani, muonekano.
unaacha blandi, unaanza kutafuta mtu wa kazi. Unaona? Kwa muda mwingine yani kuna ikifika kwenye masuala ya kuanzisha familia, kutengeneza, kutafuta waifu, si ndio? Vitu vingi waga wanaume wanaangalia. Unaweza ukawa ndio unapenda nyama nyingi, si ndio? Lakini ukakuta nyumbani ulichoweka sio hivyo vitu kabisa.
Lakini walau ana vitu viwili au vitatu. Yaani kwa mfano kama unavyosema brain, kuna watu ambao wanaume yani wao wanasema mimi mwanamke wangu awe mzuri, awe na akili, awe na nini. Kwa hiyo yeye akifika kwenye kuchagua anaona huyu lile nyama nilokuwa nalitaka hana, lakini mwili wake haunichoshi, ila kichwani lazima kwenye vile vitu ambavyo unavipenda Dr. Nelly, walau huyo mtu awe na kitu kimoja ambacho kitakucomfort wewe.
Vitu vya msingi lakini.
Ehe. Ukiona havipo, na ndio maana mara nyingi watu tunasema fulani mbona kaoa, mbona bado yule mtu fulani aliyekuwa anatembea naye mbona yupo? Kwa sababu yeye kweli kaeka kompyuta AI nyumbani, lakini kwenye swala la kutoka na washikaji na nini na nini na nini, ana chombo lake ambalo ameliweka yeye, akiliona linamvutia.
Alafu ujue tatizo ni nini? Ukiwa unatafuta hivi vitu unavyovitaka Amne, ni kama vile siku hizi ukikutana na mdada mwenye mazingira, yani huku amebarikiwa, I say anajiamini kuliko hata maarifa alionayo.
Okay. Kwa hiyo nataka kutuambiaje?
Yani confidence inakuwa ni kubwa mno.
Confidence na vile kuwaga hivi.
Unaweza ukawa hata una date naye ila yani kuna ile confidence wanakuwaga nayo, like siongelei tu upande huo, ila ni ile mtu akiwa na kitu ambacho ni advantage kwa upande wake, anakuwa na confidence kubwa to the extent anahisi yeye anastahili vikubwa zaidi ya alicho nacho.
Na huo ndo ubaya unapoanzia.
Ndio maana unashangaa mtu akiwa na miaka yake midogo hii 25, 24, 26, 27, muda wake wa prime
27 nayo ni kubwa. Anzia 25 kushuka chini huku.
27 ishakuwa kubwa eh? 20, tufanye 26 basi.
25 kushuka chini.
25.
Kurudi nyuma huko hadi 22 huko 20.
Hadi 20 huko.
Wakati wa prime huo unakuwa unatamba sana nini, unavimba, ila unakuja muda unazidi kwenda, inafika muda ambao sasa unaanza kusema mimi bila wanaume.
Stoboi.
Sio stoboi. Wanaanzaga kwanza kusema why do I need a man? Kauli zinaanziaga huko. Kisha anza kusikia mtu anaongea hizo kauli, ujue tayari
Kwamba umri umeshamtupa mkono.
mambo yashaanza kuwa mengi huko tayari. Sasa ukisema uanze kufocus na hivyo vitu, afu mtu unakuwa unataka kufanya maisha yako like kuanzisha familia nini, unaanza kuwaza kuwa like single mom and all that, that is bad.
Okay.
You have to make a family. The kid comes, sees a father, sees the mother, anaona hivyo ndivyo anavyotakiwa. Sio eti mtu anakuja anakuta uko peke yako unless yametokea kutokea, si ndio? Ila inatakiwa iwe kwa staili hiyo.
Okay.
Ila sasa ndugu zetu bana, nyie mkishaona mmebarikiwa, ai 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 ai, mimi si ninakwambia amne,
Sisi tena tumehamia upande mwingine. Sasa jamani, si kama mtu kabarikiwa lazima aringe, dokta?
usivimbe sana sasa, mchagua nazi, mchagua nazi.
Kwani mwanamke si maringo? Hakuna siku hizi hata hatuambulii kuroma.
Sasa we tulia hapo. Inafika muda ambao sasa yoyote ukikamata huyo huyo cha msingi apumue.
Muhimu anapumua.
Naanza kusumbua vijana wa watu.
Jamani, tusifikie huko. Anasema mnavyosema hayo mambo ya mapenzi mnanikumbusha mambo ya debate shule, pale ambapo mnaambiwa kupendwa na kupenda kipi bora. So mnanikumbusha mbali sana madokta wa mapenzi. Nisome kama mimi Hansi wa Magole. Anasema jamani, mi naona ni afadhali kupendwa kuliko kupenda, kwa sababu mi nilishawahi kupenda lakini sikupendwa, aise inauma. Nisome kama Chama JR kutokea Mbezi. Anasema haiwezekani watu wawili kupendana kwa kiwango sawa. Ni mtu mmoja ndiye anayependa na mwingine ni kawaida. Nakubaliana nawe Amne, ni bora mtu akupende. Naitwa Ottoman kutokea Kigamboni.
Ottoman.
Anasema jamani, dada yangu naomba niulize, mimi na mpenzi wangu tunapendana sana na yupo chuo mwaka wa kwanza anasoma, akimaliza chuo anasema akimaliza chuo atanioa. Je, nimsubiri kweli au ananidanganya?
Mpaka amalize chuo.
Mpe muda.
Time, time.
Time will tell. Anasema mi nataka kupendwa ili niweze kujua mtu aliye na mapenzi ya dhati. Nisome kama Irene pande za Upanga.
Of course.
Mimi nakwambia hapa lazima tupendwe.
Lazima upendwe. Ila mi kabla ya kumaliza hapa lazima niwape neno kidogo muone.
Umeanza.
Nina neno langu moja nawapa Love Cruises.
Anasema mi nataka kupendwa, okay, ili nijue mtu aliye na mapenzi ya dhati. Nisome kama Irene, asante. Anasema naitwa Hawa kutokea Kimara. Nina shida ya ute, yani nikifanya tendo nahisi maumivu sana, lakini mume wangu haelewi. Anasema akapewe na nani? Nifanye nini jamani? Tumia bamia kipenzi, roweka bamia, kunywa maji ya bamia kila siku asubuhi na jioni. Roweka bamia lako, roweka bamia lako la asubuhi la kunywa jioni, unaroweka la jioni la kunywa asubuhi. Twende mfululizo ndani ya wiki moja uone maajabu.
Mwambie consistency, afu msiwe mnawaambia watu kuhusu story za wiki moja, sijui wiki mbili. Waambie watu ukweli. Ufanye hiki kitu mara kwa mara.
Yani kwa wiki moja ataanza, no, kwa wiki moja yeye mwenyewe ataanza kuona hayo matokeo, alafu ataamua aendelee au aache.
Anatakiwa aendelee.
Wengine watakwambia mimi nilivyopata ndo nikaacha.
Amne, ngoja nikwambie. The more kadri unavyozidi kufanya ndivyo inavyozidi kuimprove.
Kunyweni bamia jamani.
Sasa eti wewe unakunywa wiki hii unaona matokeo, unasema unaachana nayo.
Jamani, kunywa bamia. Kunywa bamia.
Consistency,
Kunywa bamia. Narudia tena, kunywa bamia.
mara kwa mara.
Kunywa bamia mara kwa mara. Hakikisha wewe kama ni msichana kwa wiki walau unakunywa mara tatu. Kila wiki unakunywa mara tatu bamia. Kila wiki unakunywa maji ya bamia mara tatu.
Ni humu tu.
Asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Kwa hiyo inakuwa mara sita kwa wiki. Mara sita. Wewe unachagua siku zako tatu.
Kamseleleko.
Jitahidi. Mambo yanatakiwa yawe hivyo.
Okay.
Anasema na hello Crown, nisome kama Yusko Makua from Tuangoma. Hivi mfano unamhudumia mwanamke kila kitu alafu bado yeye anaona kama unamkosea licha ya kufanya kila kitu anachotaka. Hivi tatizo huwa ni nini ndugu zangu?
Kila kitu ni nini?
Kila kitu ni nini? Hiyo kila kitu nayo.
Unajua kila kitu bana, unaweza ukawa unafanya kitu kimoja tu unaona ni kila kitu.
Afu umeona na kila kitu. Kwa kweli.
Tujue kwanza kila kitu ni nini.
Anasema mimi naona bora unipende, maana naamini hakuna upendo ulio sawa. Niite Asha kutokea Goba Matosa. Anasema jamani, sasa hivi mimi sitaki kupenda, nataka kupendwa, maana ukipenda unaumia wewe, bora nipendwe aumie yeye. Nisome kama Onyango kutokea Kigamboni.
Sasa wote mkikutana mnataka mpendwe.
Jamani, mpendane. Hilo ndo ninaloweza kuambia.
Yeah. Unajua wewe unaweza kuwa unataka kupendwa na mimi nataka kupendwa. Tukakutana wote tunataka tupendane, negative na negative, unategemea nini kitatokea?
Lazima mtaambiana kwamba wewe unapenda kupendwa na yeye anapenda kupendwa, kwa hiyo mtapendana.
Yeah. All in all guys, mimi ninachoweza kuwaambia ni kwamba kupenda bila kupendwa kunaumiza.
Yeah.
Yaani unampenda mtu afu yeye hakupendi, inaumiza sana.
Ndio kabisa. Yeah.
Na pia kupendwa bila kumpenda huyo anayekupenda.
Mtu. Hiyo ni mbaya sana Dr. Nelly. Yaani hiyo ni bora ya ile kupenda alafu haupendwi. Unanielewa? Yaani yule unayempenda harudishi ule upendo kuliko wewe unayependwa alafu yule ambaye anakupenda wewe umpende.
Hakupendi.
Hiyo ni noma
Umeona eh? Sasa kupendwa bila kumpenda mtu, hiyo kitu inaleta upweke kwenye mahusiano sana.
kabisa.
Na ndio maana Amne anasema yani hiyo ndio balaa.
Hiyo ni mbaya. Yaani hiyo ni mbaya sana.
Kwa hiyo mimi ninachoweza kuwaambia guys, umeamua kuingia kwenye mahusiano na mtoto wa mtu, umemfanya amekuwa official ni mpenzi wako, kijana huyu ni official mpenzi wako, binti huyu officially mpenzi wako.
Mpenzi wako.
Chukua maamuzi ya kumpenda, si ndio? Kijana watu unaona anakupenda sana, ndio utashindwa kumpenda vile ambavyo anavyokupenda wewe, sawa, ila show love.
Walau.
Tunakuwa vile ambavyo tunataka tuwe. Wewe unajizuia utaki kumpenda, ndio maana inashindikana. Ila ukiwa open and see the beauty beside, the beauty behind her, utaona. Umeona? Ukijaribu kuangalia uzuri nyuma yake utaona kitu, si ndio? So usijifunge, jiachie. Mtoto wa mtu anakuonesha mapenzi, yapokee, na wewe mpe mapenzi inayotakiwa. Ikatokea mausaliti, sijui machangamoto gani huko yamekuja, yametokea, mtapambana nayo, ila msijibane, mnaumiza watu.
Mtapambana nayo. Ndio.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.